Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku ameweza kuandika ujumbe mrefu sana kwenda kwa Alikiba na wasanii wengine pia ambao wanafanya vizuri, na akaiomba serikali pamoja na vyuo vikuu viweze kuandaa tuzo kwa ajili ya kutoa kwa wasanii wetu wa Tanzania ambao wanafanya vizuri, ambao wanawakilisha taifa letu vizuri, wana ushawishi mkubwa katika taifa, waweze kupewa tuzo. Unajua zile tuzo za heshima, unajua zile. Ameposti picha ambayo akimuonyesha yuko na Alikiba na watu wengine, na akaja kusema kwamba serikali na vyuo vikuu ni wakati wa kuwa wabunifu kutoa heshima kwa vijana wenye mchango katika jamii kwa kuwapa tuzo kwa ubora wao na sio umaarufu wao. Akaendelea kusema kwamba Alikiba ana kila kigezo cha kupewa honorary degree akiwa bado akiwa hai, ili kuona kazi yake ikipewa heshima kwa unyenyekevu na taasisi za elimu na BASATA. Anasema kama nyakati hizi wasanii wengi tungo zao ni nyepesi kama kifungo cha shati, lakini wamekuwa verified na blue tick kwa wingi wa picha na swags, ila bahati nzuri ushairi wao haujawa verified na sahihi na fasihi andishi au fasihi simulizi. Anasema nikiwa kama mdau wa bongo, nikiwa kama vile mdau wa Bongo Flava katika eneo la katika eneo la lyrics, lyricism na technique, natoa heshima zangu kwa Alikiba kwa mchango wake kwenye tasnia ya Bongo Flava. Akasema kwamba heart of ninavua kofia na kuvulia kofia, proud of you king. Akasema kwamba ghost lighter of the all time, wewe ndo ghost lighter wa muda wote Alikiba. Bado kuandika maneno akasema kwamba akamtagi pale Alikiba, ask Mwijaku hatukufundishi. Huyu hapa akaja kusema kwamba akamwambia kwamba Mwijaku, tunaomba collab kati ya Jeshi pamoja na King Kiba, tutafurahi sana. Huyu akaja akamwambia anajiita Kipara, anajiita Kipala. Huyu Kipala akaja akamwambia kwamba Mwijaku, Mwijaku sawa, umeongea kitu cha maana sana, lakini sasa wewe ni mnafiki. Unajua zile wewe ni mnafiki sana. Yeye kuja kumwambia kwamba umeongea point sana, umeongea point sana, lakini changamoto sasa una utimu. Umeongea point sana, lakini sasa kaka wewe una utimu sana, una utimu sio poa. Sio kwamba chuki ulionayo kwa Diamond, ungekuwa huna chuki na upande wowote kisha ukaja kuongea maneno kama haya, ungekuwa umeongea jambo kubwa sana. Ila ile chuki ulionayo imeharibu thamani ya ujumbe wako. Yaani umeharibu kila kitu. Chuki ulionayo kwa wasanii wengine, sasa watu wa WCB na watu wengine wengine, ndio imesababisha ujumbe wako umekosa nguvu. Lakini umeandika kitu cha maana sana Mwijaku. Kwamba anamwambia kwamba umeandika kitu cha maana sana Mwijaku, ila maneno yako ya chuki ndio yanasababisha uonekane wewe una ubaguzi. Yeye akaja akasema kwamba Mwijaku akamjibu akamwambia kwamba mbona mimi sina roho mbaya na Diamond. Mwijaku anamwambia kwamba mbona mimi sina tatizo kabisa na Simba, yani sina tatizo kabisa na Diamond Platnumz. Kwamba sina tatizo kabisa, sina tatizo wala sina chuki na Simba. Tena anasema kwamba kabisa niko vizuri naye ndugu yangu tena wa damu. Huyu ni Mwijaku leo anasema kwamba mbona mimi sina chuki na Diamond Platnumz Simba kabisa, niko vizuri naye tena ni ndugu yangu wa damu. Hayo ni maneno ya Mwijaku kwenda kwa Simba kwamba Simba hana chuki naye tena ni ndugu yake wa damu. Kwa hiyo mnasema kwamba ana beef naye, hana beef na Diamond, anasema ni ndugu yake wa damu. Wasema naamini katika akili yangu Ali ni msanii mkubwa Tanzania, kama yupo mwingine basi hajafika hata robo yake. Sema jamaa anakuwa na staili zake mwenyewe, yuko kimya, mhambo, hataki makuu na mtu yeyote. Wanasema kwamba acha upumbafu, kwa mchango upi alionao Alikiba kwa muziki gani aliotoa hapo Tanzania mpaka akawa na mchango kitaifa kupewa heshima. Wanasema kwamba hakuna kitu cha bure, akasome mzee, akapewa degree ili weje kirahisi rahisi tu jamani, akasome. Wanasema kwamba ni kweli kabisa, maana hakuna msanii haumizi kichwa sana, kwamba hakuna msanii haumizi kichwa sana kama Kiba, maana anaimba mapenzi tu. Msanii ambaye anaumiza kichwa ni Harmonize tu. Huyu Alikiba niambie kitu, nyimbo gani ya sasa katika albamu yake kaumiza kichwa? Nyimbo zote nyepesi, hakuna kitu hapo, hakuna cha kupewa heshima. Aache ujinga, akasome kama atafuta heshima. Jamani, Watanzania wanakera.
Tanzania wana mambo sana. Unasema kwamba ni sawa, usemayo ndio huenda kwenye harusi ya wenzio bila kuchanga ule na kingine ufungiwe. Hapana bana Mwijaku, ulikosea sana. Eti ni kweli unachokiongea, lakini sasa ndo kwamba uende kwenye shule ya mtu bila kuchanga hela, au ule chakula afu tena kingine utake kufungiwa, kweli unakosea sana Mwijaku. Huyu anasema kwamba umeongea point sana kaka, sio kama point sana leo ise. Anasema kwamba muda mwingine Mwijaku una akili, ila ukikutana bangi zako zimeanza kupanda, basi unaandika mambo ya ajabu na upuuzi mwingi, ila big up sana kulichokiongea. Wasi kwamba keyboard yako ina matatizo gani? Eti Alikuba baadaye Alikiba. Okay, sasa kwamba ila waambie nyimbo za maendeleo kama kilimo cha alizeti, kutunza na kuhifadhi vyanzo vya maji na misitu, mabadiliko ya hali ya nchi, na kila kitu kama kile, wenyewe wako busy tu na mapenzi wote, mara masongi songi ndo nini sa jamani. Wasi kwamba well said bro, wasi kwamba amesema kweli, kwanza nyimbo zake hazinaga matusi, hawezi sikia wazee waezi sikizi, wanaweza kusikiliza hata na wazee wako. Nyimbo za Alikiba ziko poa sana kiukweli, wanamkubali. Wasa kwamba fasihi haina kazi moja tu, hata hizo lingo unazosema nyepesi, lingo au tungo, hizo lingo unazosema nyepesi zina kazi ya kuburudisha ambayo ni mojawapo ya dhima ya fasihi. Kwa hiyo hata hizo unazosema wewe ni nyepesi zina faida kubwa sana, kwa sababu fasihi unakuwa labda utafuta sababu nyingine ya bwana Alikiba kutunukiwa hiyo degree na sio hiyo hoja yako ya kipuuzi ambayo haina nguvu. Sasa Mwijaku kichwa maji, hata hiyo elimu ulionayo haikusaidii chochote wala haijakukomboa kabisa kifikra. Wewe ni limbukeni sana wa mambo, wewe bado ni limbukeni sana wa mambo. Wanasema kwamba basi kama ni waandishi wa mashairi basi 20% ndo kiboko yao, inatakiwa sasa apewe heshima. Kama wanasema ni waandishi ndo kila kitu, 20% ndo mtu pekee anayeandika mashairi ya hatari sana. Wanasema kwamba ngoja nikusaidie elimu yako ya ovyo kichwani. Yaani ungekuwa na vitu vya kukuingizia pesa, ungevisimamia tu, ungekuwa vizuri kwa sasa hivi, ungekuwa na pesa nyingi sana, lakini kwa sababu ya akili za kipuuzi ulionayo haunaandika vitu vya ajabu ajabu tu. Sasa kama basi tupe udaktari wa heshima kuanzia sasa, ni Dr. Alikiba. Yuko vizuri sana, tunamuelewa na tunampenda sana kiukweli. Huyu anasema kwamba Mwijaku umeongea point, lakini sasa Alikiba peke yake haitoshi. Kuna wasanii kama kina Profesa J wa muziki kitambo nitakuwa wapewe heshima, Mr Blue, Dully Sykes, lakini sio Alikiba bana. Wanasema kwamba sasa Mwijaku hapo umenena vyema, King Kiba anastahili kupewa heshima. Wanasema kwamba kiukweli umeandika kitu cha maana sana, inatakiwa wapewe heshima wasanii wetu kwa jinsi wanavyopeleka muziki wetu mbele.